Kwa ajili ya kongamano letu na semina yetu ambayo Bwana ametujalia. Ni maombi yangu mwana wa Mungu, siku baada ya siku tunatoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Na ni maombi yangu, neno kuu la kongamano yetu ni kukusanya nguvu ya kumiliki mwaka. Mwaka una majira tofauti tofauti na mwaka una mambo tofauti tofauti. Neno letu kuu limetoka katika kitabu hiki, katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati 11 mstari wa 7 mpaka 12. Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati 11 7 mpaka 12. Lakini macho yenu yameiona kazi kubwa ya Bwana aliyoifanya yote. Kwa hiyo yaangalieni maagizo yote niwaagizayo leo, mpate kuwa na nguvu na kuingia mkaimiliki nchi muivukiayo kuimiliki, nanyi mpate kuzifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi Bwana aliyowapia baba zenu, ya kuwa atawapa wao na kizazi chao nchi imiminikayo maziwa na asali. Kwa kuwa nchi mwingiayo kumiliki si mfano wa nchi ya Misri mlikotoka, iliyokuwa ukipanda mbegu zako humo na kuinywesheleza kwa mguu wako kama shamba la mboga. Lakini nchi muivukiao kumiliki ni nchi ya vilima na mabonde, nayo hunyweshwa maji ya mvua ya mbinguni, nayo ni nchi itunzayo na Bwana Mungu wako. Macho ya Bwana Mungu wako ya juu yake tangu mwanzo wa mwaka hata mwisho wa mwaka. Nataka useme, e Bwana Mungu, tangu mwanzo wa mwaka na mpaka mwisho wa mwaka huu, nifundishe kutii maagizo uniagizayo leo, ili nikapate kuwa na nguvu ya kuingia kwa mwaka nao unaotarajia, ili nikaweze kumiliki miliki zote ambazo umenikusudia katika jina la Yesu Kristo. Wafalme wa Kwanza 20:22. Wafalme wa Kwanza 20:22. Kukusanya nguvu ya kumiliki mwaka. Wafalme wa Kwanza 20:22. Wafalme wa Kwanza 20:22. Na yule nabii akamjia mfalme wa Israeli akamwambia, enenda kusanya nguvu zako. Enenda fanya nini? Geukia mwenzako mwambie, upo tayari kukusanya nguvu zako? Enenda kusanya nguvu zako, ujue na kuangalia ufanyavyo, kwa maana mwakani mfalme wa Shamu atakuja juu yako. Wana wa Mungu, kongamano hili ni kongamano ambalo linatuandaa kwa ajili ya changamoto ambazo huwa tunakutana nazo majira tofauti tofauti katika maisha, na katika miaka tofauti tofauti tunakutana na vitu tofauti tofauti, tunakumbana na mambo tofauti tofauti. Kwa hivyo kongamano hili linatuandaa ili tukaweze kujua wakati ambapo tutapatana changamoto za aina tofauti tofauti kwa majira tofauti tofauti, tutaweza kukabiliana nazo kwa namna ipi. Utaona neno la kinabii likamjia hapa mtu likamjia mfalme wa Israeli akamwambia yule mtu, mwambie yule mfalme, Bwana, enenda ukusanye nguvu zako, ujue na kuangalia ufanyavyo, kwa maana mwakani mfalme wa Shamu atakuja juu yako. Majira tofauti tofauti yana vita tofauti tofauti, na majira tofauti tofauti yana changamoto tofauti tofauti, na kila ambacho mara kwa mara kinafanyika katika maisha ya mtoto wa Mungu, hatuna wakati fulani ufahamu ama uelewa wa kukabiliana na majira tofauti tofauti kwa mbinu tofauti tofauti na kwa mikakati tofauti tofauti. Kwa hivyo somo hili linakuja kwa wakati kama huu ili likaweze kukuandaa, ili ukaweze kujua mbona katika majira kama haya, mbona napitia vitu vya aina kama hii, na vitu hivi nahitaji kufanya nini ili nikaweza kuvishinda kwa wakati husika. Wana wa Mungu, siku ya kwanza nilipoingia hapa na pia tulipoanza kongamano na pia siku ya jana nilikwambia maisha hayatakosa vita. Geukia mwenzako mwambie maisha hayatakosa vita. Yaani Unatoka tu hatua moja ya vita kwenda hatua ingine. Kila siku utapigana vita mpaka Yesu arudi. Kwa sababu wokovu, mwambie mwenzako, mwambie wokovu ni kama karakana ya vita. Ni kama nini? Yaani kwa njia moja ama nyingine, ukumbuke unapigana yule mwovu shetani. Na kama unapigana mwovu shetani, itakuwa vibaya sana kama unapigana na adui ambaye haujajiandaa, hujaandaa mbinu za kupigana naye. Tuko vitani. Na ndio ndugu yetu Ayubu katika Ayubu 7:1. Ayubu 7:1 akasema, je, mtu hana wakati wake wa vita juu ya nchi? Je, mtu hana wakati wake wa vita juu ya nchi? Na siku zake je, si kama siku za mwajiriwa? Kila mtu ana wakati wake wa vita juu ya nchi. Kila siku unapigana. Geukia mwenzako mwambie, leo utapigana vita vya kiafya. Hiyo vita vya kiafya vitatoka, siku nyingine utapigana vita vya kindoa. Unapomaliza hivi, wakati mwingine utapigana vita vya kimaendeleo. Ambia mwenzako mwambie, wakati fulani unapigana vita vya sera. Yaani kila wakati kuna vita. Hoja ya leo unaweza kuwa unasumbuliwa na magonjwa. Magonjwa yanapotoka, siku nyingine unasumbuliwa tu hata na watoto. Hoja ya ona hata mzazi wakati fulani unaangalia hivi unasema, jamani, hii mbona haishi? Si kila mtu maishani vita vyake ni vya kifedha. Kuna wengine vita vyao ni watoto. Ambia mwenzako mwambie, uzao wa tumbo lao. Hoja ya leo, kuna mzazi ambaye vita vyake anasema, jamani, hao watoto wamekuwa wakubwa, mbona hawapati ndoa? Mbona tu wakati fulani hawaleti wajukuu? Hiyo nayo ni vita. Geukia mwenzako mwambie, hiyo nayo ni nini? Ni vita. Sasa kwa wakati tofauti tofauti mtu anakumbana na vita tofauti tofauti. Na ndio maombi yangu, mwana wa Mungu, usikate tamaa. Wakati ambapo unapitia vita tofauti tofauti, Mungu anakuandaa kwa mambo ambayo pia ni ya upenyo tofauti tofauti. Nataka useme, ee Bwana Mungu, nisaidie kukusanya nguvu ya kuweza kupigana katika vita fuatilizi vinavyonifuatilia mwaka kwa mwaka. Yaani wana wa Mungu, jana tuliweza kuangalia aina tofauti tofauti ya nguvu na tukaangalia kwa nini tunahitaji kukusanya nguvu. Katika sababu moja ambayo nadhani ilikuwa ya mwisho, nikakwambia tunahitaji nguvu kwa sababu Mathayo 11:12 inasema, toka siku za Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa Mungu unatekwa kwa nguvu, na wenye nguvu ndio wautekao. Wenye nguvu ndio wafanyao nini? Yaani huu ufalme wa Mungu ni ufalme ambao hauwezi kuupata tu kihivi hivi. Kuna mapambano. Kwa Kiingereza wanasema Christianity or salvation is not a funfair, it is a warfare lifestyle. Yaani kwa njia moja ama nyingine, wokovu tu si kufurahia peke yake. Wokovu inahusisha kupigana vita tofauti tofauti ili ukaweze kushinda. Kumbukumbu la Torati 2:24. Kumbukumbu la Torati 2:24 inasema hivi: ondokeni mshike safari yenu mvuke bonde la Arnoni. Tazama, nimemtia Sihoni Mwamori mfalme wa Heshboni mkononi mwako na nchi yake. Anzeni kuimiliki. Anzeni kufanya nini? Mshindane naye katika mapigano. Napenda hili andiko sana. Kumbukumbu la Torati hiyo 2:24. Ondokeni, ambia mwenzako mwambie kuna kuondoka. Sasa mara kwa mara wewe unataka kwenda hatua nyingine, huwezi enda hatua nyingine kama hujaondoka. Ndio Biblia ikasema katika Isaya 60:1 pale kuelekea mpaka 10 inasema, inuka ama ondoka ukaangaze, kwa kuwa utukufu wa Bwana umekujia, na kwa sababu nuru ya Bwana imekuangazia. Giza kuu litafunika kabila za watu na giza kuu litafunika dunia, lakini wewe Bwana ataweza kuzukia kwa sababu utukufu wa Bwana umekuangazia. Yaani katika kila kitu ambacho unakihitaji hauwezi kupata kitu chochote pasipo kufanya maamuzi ya kuondoka. Geukia mwenzako mwambie, fanya maamuzi ya kuondoka. Hoja ya leo, kama hutafanya maamuzi ya kuondoka, hata ndio ufike hapa kanisani umeondoka. Kuna kitu ambacho, kuna shughuli iliyokuwa imekubana ama kuna mambo ambayo yalikuwa yamekubana, lakini ukasema liwe liwalo mpaka niwe kwa ibada. Kuna vitu vingi ambavyo umeshindana navyo hapo katikati ili ukaweza kufika katika ibada hii ya leo. Haleluya. Huwa ninasema mara kwa mara, it is only risk takers that takes anything that they need in life.
Yaani kwa watu wote ambao wanafanya maamuzi hatarishi ya kuondoka. Ambia mwenzako, mwambie maamuzi hatarishi ya kuondoka ndio watu ambao wanamiliki kile ambacho wanakihitaji. Hauwezi kupata kitu chochote kama haujaondoka. Kama hujafanya nini? It is risky not to risk. Or it is risky not to take any risk. Yaani ni hatari wakati ambapo haujihatarishi kwa kitu chochote kile. Maishani unahitaji kujihatarisha kwa kitu fulani kile ili ukaondoke na ukafanya maamuzi ya kumiliki. Hakuna mtu yeyote aliyemiliki kama hajaondoka. Ndio hii Kumbukumbu la Torati 2:24 inasema, ondokeni mshike safari yenu. Geukia mwenzako mwambie, ondoka ushike safari yako. Mvuke bonde la Arnoni, kuna mabonde utakutana nayo. Tazama, nimetia Sihoni Mwamori mfalme wa Heshboni mkononi mwako na nchi yake. Anzeni kuimiliki, mshindane naye katika mapigano. Hauwezi kumiliki pasipo mashindano na hauwezi kumiliki pasipo mapigano. Ambia mwenzako, mwambie pasipo nini? Sasa matatizo tulio nayo kama watoto wengi wa Mungu, huwa tunaona kwa njia moja ama nyingine kila kitu ni bure. Huwa tunasema, sijui nitafafanuaje kwa Kiingereza, tunasema everything is free by provision, but everything is not free by possession. Yaani kila kitu kinapatikana vile unakiona kipo cha bure kabisa, lakini katika masuala ya kumiliki hakuna kitu cha bure. Akigeukia mwenzako mwambie, katika masuala ya kumiliki hakuna kitu cha bure. Katika kumiliki lazima upambane, katika kumiliki lazima upigane. Na ndio unaona hakuna mtu yeyote, hata kule shuleni, hata ile katika masomo ya chekechea, mtoto hawezi kupandishwa kutoka daraja moja kwenda daraja nyingine kama wakati fulani hajafaulu hii daraja nyingine. Na Wakristo wengi tunataka wakati fulani tunasema, oh, tunamngojea Mungu. Wakati pia Bwana anasema, Bwana nakungojea upambane, na kungojea ushindane, ili nikakuweke kwa hatua nyingine, nikaweze kukupa neema ya kumiliki kile ambacho nakihitaji. Haleluya! Sijui kama ninaongea na wapambanaji, sijui kama naongea na watu walio tayari kukusanya nguvu zao wakaweza kupigana. Kuna vita mbele yetu, na hivi vita si rahisi. Hivi vita ni vita ambavyo kwa namna moja ama nyingine vinahitaji kukusanya nguvu za kutosha. Ni vita ambavyo vinahitaji mwana wa Mungu ukaweze kujiweka tayari, kwa sababu ni vita vikuu. Na ndio useme, ee Bwana Mungu, nisaidie kukusanya nguvu ili nikapigane hivi vita. Mwana wa Mungu, nataka nikuambie kitu hapa kabla niendelee. Mafanikio ya mtu yeyote maishani ni matokeo ya maamuzi magumu aliyowahi kuyaamua au kuyafanya. Haleluya. Watu wengi wanasema kwa njia moja ama nyingine, oh, ninatarajia hiki na hiki. Nataka uelewe mtoto wa Mungu, mafanikio ya mtu yeyote ni matokeo ya maamuzi magumu aliyowahi kuyaamua au kuyafanya. Hayo maamuzi magumu uliyoamua kuyaamua ama kuyafanya ndio yalikuondoa katika comfort zone. Ukaondoka ukasema, hali hii lazima nianze safari, lazima nianze nini? Hoja haya leo kwamba kwa njia moja ama nyingine, ili umiliki hata uwe na kitu cha kwako. Kunao watu Mungu akitaka umiliki kitu cha kwako anakunyima amani. Wakati ambapo ulikuwa unapanga, sijui kama nikisema hivyo ni sawa. Ulikuwa unapanga wakati ambapo wakati fulani unakosa ile hela za kulipa nini? Za kulipa kodi. Alafu kwa njia moja ama nyingine, yule ambaye ni msimamizi wa hiyo nyumba ama kwa njia moja ama mwenye nyumba, kila wakati anakuja anakudai. Na kuna aina wengine wanadai pasipo hata kuogopa, pengine cheo chako ni kikubwa ama nini, anakuambia nitakuondoa ama nini. Hapo ndipo ulifika mahali ukachoka, ukafanya nini? Ukachoka, ukasema liwe liwalo, Baba mpaka unibariki na kwangu. Sijui kama unanielewa mtoto wa Mungu. Na ndio hivyo ndivyo ilivyo na Mungu. Ili akumilikishe chochote ambacho unakihitaji, atakunyima amani. Amesema mwambie atakunyima nini? Geuka mwenzako mwambie uko tayari kuondoka? Kuna watu Mungu anataka waondoke waanze safari, lakini Ndio unaona kuna watu sasa leo hii hawana amani na mambo mengine. Ambia mwenzako, mwambie ukosefu wa hiyo amani ni indicator ama ni ishara ya kukuonyesha ya kuwa hatua hiyo ulionayo umekwisha ipita. Mungu anataka kukuweka kwa hatua nyingine. Haleluya. Na ndio unaona Mungu siku zote hataki utulie, hataki ufanye nini? Nataka useme, Bwana Mungu, nisaidie maishani mwangu. Nisaidie maishani mwangu. Nikuonyesha leo ninakuja kuonyesha jinsi ya kuondoka. Ambia mwenzako, mwambie jinsi ya kuondoka na kuanza nini? Sio kwa nini neno langu limeanzia hapo. Yaani kuna watu Mungu anataka waondoke waanze safari. Anataka yani ninapoanza kusema kuanza safari, wakati fulani si kusafiri kutoka eneo moja kwenda lingine. Yaani namaanisha ni kutoka hatua moja katika eneo liwe la kikazi, liwe eneo la maamuzi fulani, ili ukaanze mwanzo mpya, ukaanze nini? Geukia mwenzako kumwambia wakati wa kuondoka umefika. Si wakati wa kustarehe tena kwa hali hiyo. Si wakati wa kutulia. Haleluya. Mika 2. Mika 2 mstari wa 10. Mika 2 mstari wa 10 inasema, ondokeni muende zenu. Ambia mwenzako, mwambie ondoka uende zako. Ondokeni muende nini? Ondokeni muende zenu. Kwa sababu kwa maana mahali, maana hapa sipo mahali pa raha yenu. Sio, unanielewa? Mafanikio uliyokuwa nayo jana si mafanikio ambayo Mungu anataka uwe nayo kesho. Mafanikio uliyo nayo mwaka hii si mafanikio ambayo Mungu anataka uwe nayo mwaka uliopita. Ondoka uende zako, maana mahali hapo si mahali pa raha yako. Mbona unataka kustarehe mahali ambapo Mungu anakunyima raha? Anataka uondoke. Anaweza kumwambia ni wakati wa kutoka. Ni wakati wa kufanya nini? Na kwenda zako. Haleluya. Ondokeni mwende zenu, maana hapa sipo mahali pa raha yenu. Kwa sababu ya uchafu mtaangamizwa, na kwa maangamizo mazito sana. Ukiendelea kukawia kawia mahali ambapo Mungu anataka uende hatua nyingine, utaangamia. Utashangaa, mbona sipigi hatua? Mbona sisongi kutoka hatua moja kwenda nyingine? Kumbe ume overstay. Ambia mwenzako, umeambia, uambie mwenzako umekaa sana hapo mahali. Umefanya nini? Ndio maana wana wa Israeli walipokuwa jangwani, walipokaa sana wakaona ni kama wanastarehe pale. Ilifika mahali Bwana akamwambia Bwana, mahali hapa mmezunguka katika mlima huu vya kutosha. Wakati umefika, geukeni kaskazini, geukeni nini? Ndipo tukaanza safari, tunasema wakaanza safari ya kugeuka nini? Kaskazini. Geuka mwenzako mwambie ni wakati wa mageuzo. Yaani kwa Kiingereza tunasema nothing turns until you turn. Geuka mwenzako mwambie hakuna kitu kinageuka mpaka ugeuke. Nothing turns until you turn. Yaani kwa njia moja ama nyingine kuna vitu ambavyo unataka vigeuke lakini haviwezi kugeuka kama wewe haujageuka. Nothing moves until you move. Hakuna kitu ambacho kinasonga hatua nyingine mpaka ufanye maamuzi ya kuondoka, mpaka ufanye maamuzi ya kunini? Nothing works until you work it out. Hakuna kitu chochote ambacho kitafanyika pasipo wewe kukifanya kifanyike. Na wakati fulani tunasema tunamngojea Mungu, tunataka Bwana aonekane katika hiki, lakini Bwana tayari ametoa maagizo. Anataka kuna vitu anataka vifanyike, uanze kuchukua hatua. Ukichukua hatua moja, anakuongeza hatua nyingine. Ukichukua hatua hii, anakupa uwezo wa kupata maarifa ya kwenda hatua nyingine katika jina la Yesu Kristo. Nataka useme, Ee Bwana Mungu, nipe neema ya kujielewa natoka wapi na naelekea wapi. Hauwezi kuondoka kama haujui kule unakotoka na kule unakoelekea. Je, unajua kule unakotoka na kule unakoelekea? Sasa hapa kunahitajika maono, hapa kunahitaji mtazamo, hapa kunahitaji mbinu, hapa kunahitaji wakati fulani unahitaji utaalamu wa kimungu ukaweze kuelewa ninatoka wapi na naelekea wapi. Mwanzo 16 mstari wa 8. Natohoa haya maandiko. Mwanzo 16 mstari wa 8, natohoa hilo andiko. Mwanzo 16 mstari wa 8. Akamwambia Hajiri, wewe mjakazi wa Sarai, unatoka wapi nawe unakwenda wapi? Geukia mwenzako mwambie, unatoka wapi mwenzangu nawe unakwenda wapi? Mwambie 2018. Umekuwa ukitoka wapi na unaelekea wapi mwaka 2019? Una malengo yapi katika mwaka ambao tunauanza? Katika mwaka ambao tunauanza una mtazamo upi? Katika mwaka ule ambao tunauanza umejipangaje? Geukia mwenzako mwambie umejipanga namna gani? Je, una plan B? Ambia mwenzako mwambie una plan B. Kocha yeyote wa timu yoyote ya mpira, ama unasikia wanawaita managers, huwa wanapopanga kikosi, maneja mzuri mpaka awe na kikosi cha ziada, awe na kikosi cha nini? Na ndio unakuja unapata wakati fulani, kwa njia moja ama nyingine, kunakuwa na wale ambao wanakuwa katika bench, wanaongojea wakati fulani kama kutatokea majeruhi ama nini na nini, waweze kuingizwa ama kuonekane kuna vitu haviendi. Pia katika mipango ambayo unaipanga, natakana ujue kila siku unapoamka, ambia mwenzako mwambie, kila siku unapoamka kuna kitu kinakula kwako, kuna kitu kinafanya nini? Yaani wakati unasugua meno unafanya nini? Ambia mwenzako mwambie kampuni ya White Dent inadai kutoka kwako, ama Colgate inadai kutoka kwako. Kila siku kuna hela inakula kutoka nini? Kila wakati ukiongeza salio kwenye simu, kampuni ya Vodacom, Halotel ama zingine zinakula kutoka nini? Sasa geukia mwenzako mwambie, wewe una mpango gani ya kukula kutoka kwao? Kila siku ukijipaka mafuta kuna kitu kinakula kutoka kwako. Ukila chakula kuna kitu kinakula kutoka kwako. Yaani hata ukitembea na usafiri wako kuna watu wa sheli, ambia mwenzako mwambie kampuni za sheli za petroli ama zile za nini ama za diesel zinakula kutoka kwako. Wewe lini utakula kutoka kwao? Geukia mwenzako mwambie wewe lini utakula kutoka kwao? Na unahitaji kukusanya nguvu. Geukia mwenzako mwambie unahitaji kufanya nini? Hujaelewa, hata ukiwa mgonjwa, hata ukiwa nini? Hata mwenzako mwambie hata ukienda hospitalini, hospitali inakula kutoka kwako na daktari anakula kutoka nini? Yaani hapa maishani tuko katika, ambia mwenzako mwambie tuko katika nini? Tuko kimaslahi hapa duniani. Hapa duniani kuna vitu ambavyo unatakana uvile na kuna vitu ambavyo vinakula kutoka kwako. Na kama haujakusanya nguvu za kutosha, vitakula kutoka kwako mpaka mwishowe uone umeangamizwa na hauna kitu. Sioni kama kuna mtu anapata hiyo kigezo tena. Unakielewa mtoto wa Mungu? Na ndio ni maombi yangu, tuko hapa kwa neema ya Mungu. Mungu akusaidie kukusanya nguvu. Yaani hakuna kitu chochote maishani utakipata bure. Nakupa hiyo dana. Hakuna kitu utakipata nini? Hata ukisema tu hapa duniani nipo tu, maana ananijua, aliniumba, mimi nipo tu hapa. Acha nikwambie, hapa duniani kila kitu kinakula kutoka kwako. Ukienda saluni, ambia mwenzako mwambie wale kwenye saluni wanakula kutoka kwako. Ukinunua viatu ama nguo inakula kutoka nini? Sasa geukia mwenzako mwambie wewe utakula kwao lini? Tunahitaji kukusanya nguvu, tunahitaji kufanya nini? Kwa sababu hizi nguvu ambazo tunakusanya zitatusaidia ili tuwe na mbinu pangilizi ya kushinda na kumiliki katika mwaka tunaoendea. Haleluya. Hauwezi kupata neema maishani au kibali maishani kama haujui unatoka wapi na unaelekea wapi. Hapa maishani hautaki kuishi tu kusema mimi nipo nipo tu. Hapa maishani hakuna mtu kuwepo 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 tu. Ukikuwepo kuwepo tu utaonekana wakati fulani wewe ni mtu wa akili taira. Itaonekana wakati fulani mtu huyu ni wewe. Anaweza onekana ni mwenda wazimu ama ni kichaa ama ni mtu ambaye hajui kile anachokifanya hapa nini hapa duniani. Kwa maana kila mtu aliyeumbwa na Mungu aliumbwa kwa kusudi maalum hapa duniani. Uliitwa kusuluhisha tatizo fulani. Geukia mwenzako mwambie, wewe umeitwa kusuluhisha tatizo lipi hapa duniani? Hilo tatizo ulioitwa kusuluhisha ndio kitu ambacho Mungu amekiweka ukaweze, ndio kusudi la Mungu maishani mwako. Sasa geukia mwenzako mwambie mwenzangu, wewe hapa duniani, are you a member in this world or you are just a number? Hapa duniani wewe ni mshirika hapa duniani ama mshiriki ama hapa kanisani? Wewe ni mshiriki ama mshirika hapa duniani, ama wewe ni mjaza idadi tu hapa kanisani ama hapa duniani? Hatujaitwa kujaza tu idadi. Hatujaitwa tu kuwepo kuwepo.
Nguvu ya kwenda hatua nyingine. Kuna kitu hapa pengine haunielewi vizuri hapa, nataka nikupe mstari hapa. Waamuzi 19:17. Waamuzi 19:17. Je, unatoka wapi na unakwenda wapi? Waamuzi 19:17. Naye alipovua macho yake akamwona huyo mtu msafiri, huyo mtu nini? Katika njia kuu ya mji, katika njia kuu ya nini? Huyo mzee akamuuliza, waenda wapi wewe? Nawe watoka wapi? Ndio kama mwenzako mwambie, mzee Dr. Sikenga anakuuliza, waenda wapi wewe? Nawe watoka wapi wewe? Sasa matatizo tulionayo, hatujui kule tunakotoka na hatujui kule tunakoelekea. Hauwezi kukua hapa katikati. Lazima ujue hii safari nitaikamilisha namna gani. Na ndio hili kongamano nimekuja kuweza kukupa zana za kutosha, zana za kivita, zana hatarishi za kukusaidia kuvuka kutoka ng'ambo moja kwenda ng'ambo nyingine, kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, kutoka upande mmoja wa mlima ama kutoka chini ya mlima ukaweza kupanda mpaka kilele na kileleta, katika jina la Yesu Kristo. Nataka useme, ee Bwana Mungu, nipe nguvu ya kutosha nikaweze kuangalia, nikaweze kujua, nikaweze kuenenda. Hauwezi kuondoka kama haujaenenda. Hauwezi kwa njia moja ama nyingine. Enenda, akasema enenda, kusanya nguvu zako, uangalie na kujua kuna vitu fulani unahitaji kuviangalia ama kuvifanyia ufumbuzi na uchambuzi yakinifu ili ukaweze kufaulu. Watu wote waliofaulu hawakuwa ni watu ambao wakusema Mungu yupo tu. Watu wote, hata ukiangalia katika Biblia, watu wote waliofaulu walikuwa ni watu ambao ni wachambuzi wakubwa, walikuwa ni watu ambao ni wabunifu wakubwa. Sasa geukia mwenzako mwambie, wewe unabuni nini katika masuala ya kiroho? Wewe una uvumbuzi upi? Angalia maprofesa. Maprofesa siku zote, ama madaktari ama mainjinia, kila wakati wanaendelea kufumbua, kufumbua, na vile wanafumbua ndio ukuu unaendelea. Hata katika utawala, hauwezi kuwa mtawala mkubwa pasipo kufumbua matatizo ya wananchi ambao unafanya nini? Unawatawala. Unajua kuna tofauti ya kutawala na kutawaliwa. Yaani kwa njia moja ama nyingine. Sijui mbona nakupa hii, mtoto wa Mungu. Nataka uende mwaka unaoenda ukiwa na mtazamo tofauti wa kupata mafanikio tofauti. Haleluya. Nataka useme, ee Bwana Mungu, nipe neema ya kuwa na mtazamo tofauti katika maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo. Nataka umwangalie mwenzako vizuri hivi, mwambie nimekuangalia sana, kuchunguza sana. Unatoka wapi na unaelekea wapi? Je, mwaka tunaoendea utakapokuwa unaisha utakuwa na ushuhuda ama tutakuwa wale Wakristo ambao kila wakati wanatoa ushuhuda wanasema nashukuru Mungu kwa sababu amenilinda bure,